Hapana, sikukuwa kwa kinyang'anyiro, lakini nimekuwa hapa kama awada.
Kama awada.
Yes.
Ulikuwa unapeana award pale.
Yes.
Welcome to West TV, the best, best vibe. We give you all hits, see amazing shows with MC Wessy to taste your treasure. Stay tuned, siku zote.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, I go by the name MC Wessy, and of course I'm the Tasty Treasure. This is Gega Awards 2025. I'm here with anaitwa Antivirus pamoja na presenter Mokaya pale. Wako hapa, wamefika Gega Awards hapa. Hebu tusikie kutoka kwao. Mambo vipi?
Salama sana.
Suti yako hatari.
Ah, hapana machezo bwana. Pesa muhimu sana.
Tumekuzoea ile look ambayo unapiga huko kwenye movies pale.
Wananitesa lakini ni real life, mambo ni hivi sasa. Yes.
Maybe kwenye award hapo umeshinda ama huko unapigiwa kura?
Ah, hapana, sikukuwa kwa kinyang'anyiro, lakini nimekuwa hapa kama awada.
Kama awada.
Yes.
Ulikuwa unapeana award pale.
Yes.
Yo, ukiongea hivi nasikia kucheka ndugu yangu. You look amazing.
Nashukuru sana.
Naona umekuja hapo mapema sana, mapema sana. Maybe mbona wewe hukuchaguliwa labda kupigiwa kura pale?
Ah, ni vile nilikuwa mbali kidogo. Lakini nilipofika hapa Kenya kidogo nikapata it's too late.
It's too late.
Nikasema siwezi, unajua kama ndugu yako amechukua hivyo na wewe umechukua, lakini next time iko.
Next time iko.
Yes.
Maybe kwa wale watu ambao ni ma TikTokers ambao wanafanya, maanake wewe unafanya TikTok vizuri sana pale TikTok, eh?
Yes.
Maybe kwa wale vijana ambao wanaanza wanataka kuwa kama Mbegete Show. Maybe utawaambia nini?
Kitu ya kwanza, hizi vitu hata kama uko talented namna gani, discipline ni kitu ya maana sana.
Discipline kitu ya kwanza.
Discipline, hata chenye unaongea, vile unaofaa, vile unazungumza na watu, hiyo ndio inaweka unakuwa mtu.
Unakuwa mtu wa maana.
Yes.
Ndio hivyo, ndio hivyo, kazi nzuri ambayo unafanya. Mungu akulinde akutunze.
Nashukuru.
One word to wale vijana ambao wana talent apart from kuwa TikTok nini, utawaambia nini?
Chenye naweza ambia upcoming wenye wako talented kwa kuimba, kwa kuigiza, mtie bidii sana. Consistency inastahili sana. Work smart na ukumbuke Mungu kwa sababu Mungu ndiye amefanya ukapata hiyo kipawa. Asante sana na nawishia watu Merry Christmas and Happy New Year.
And Happy New Year. Thank you. Naona ukiwa na suti unaongea kizungu hatari.
Asante sana. Ah, bara machezo.
Wacha Mokaya kuja hapa. Vizuri sana. Mokaya, mambo vipi lakini?
Yes.
Naona unafanya pale interview hatari hatari apart from kuwa pale Kisii TV inakuwaje?
Salama sana bro. Niko salama, nimekuja hapa kushuhudia. Sikuwepo kwenye list ya wale waliokuwa nominated, lakini nimesindikiza dadangu presenter Sheila.
Maybe what can you tell those ambao wana talanta ambao wanajipuka chipuka either ni uimbaji nini, utawaambia nini?
Mimi naweza kusema kwamba generation ambayo tupo kwa sasa ni kwamba tunakwenda tunatoka katika the conventional way ya kufanya mambo. Sasa tunakwenda wakati ambapo art inalipa vijana wa sasa. So ni wakati mzuri wa watu kuweza kutumia vipaji vyao kuweza kujitengenezea riziki.
Alright, all about Gega Awards because this is a thing ambayo inafanyika kwa mara ya pili hapa Kisii. Maybe what can you say, ni kitu nzuri iendelee ama ikome hapo hapo?
Awards ni nzuri kwa sababu inatoa motisha kwa watu ambao wana talanta mbalimbali, waimbaji, waigizaji, MCs na wote. Kwa hiyo awards ni kitu kizuri na ningependa waendelee na moyo huo kwa sababu inatoa ile motivation kwa wale vijana kuendelea kujituma zaidi. Yes.
Labda jambo la mwisho kwa wale ambao wanachipuka utawaambia nini, ambao wanajaribu kitu alafu wanafeel kwamba hii nimechoka. Mimi utawaambia nini?
Sometimes katika safari hii kuna wakati ambapo inafika inakuwa boring, na wakati ambapo inakuwa boring ni wakati ambapo kidogo hauoni hela inakuja kutokana na kile kitu ambacho unakifanya, lakini kile kitu ambacho kitakutenganisha na watu ni kwamba iwapo utazidisha juhudi na iwapo hiki kitu ambacho unakifanya ni kitu ambacho uko passionate nacho, kwa sababu kama unapenda kucheza mpira basi huwezi kuacha kwa sababu hujapata pesa kwa kipindi fulani. Utaendelea kucheza kwa sababu uko na ile longer vision, unajua kwamba hata ikichukua miaka 10 bado nitatimiza kile kitu ambacho nilikuwa nataka kukifanya. Kwa hiyo mtu asikate tamaa eti kwa sababu sijui hajashinda award, hajafanya kitu gani. So long as unajua wewe dream yako unataka kuifikisha wapi, basi you keep on pressing mbele kabisa.
Una press kabisa hadi inakubali.
Yes.
Wawishie Happy New Year and Merry Christmas.
Jina langu ni presenter Mokaya, the king of interviews, mkali wa hizi kazi, na watakia Christmas njema na mwaka mpya wenye heri na fanaka wa mwaka 2026.
Naomba unialike katika ile interview yako nami nikualike katika interview yangu Wessy TV.
Hamna shida. Karibu sana bro.
Thank you so much, bro.
Asante.
Thank you.